Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumapili majira ya saa 10 jioni kwa saa za Kitanzania ni mchezo ambao utafanyika katika uwanja wa Galaxy Stadium, na mchezo huu utaikutanisha klabu ya Jwaneng Galaxy dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo Simba wanakwenda kucheza mchezo wao wa kwanza wa hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa wageni katika uwanja wa Botswana, uwanja wa Galaxy Stadium. Na kwa upande mwingine kikosi hiko kimeweza kudhamiria kufanya vizuri kwa sababu ukiangalia kina masini ya player, tukiongelea masini ya player basi ni wachezaji ambao wana uzoefu na ligi ya mabingwa barani Afrika. Na Simba kwa sasa inatajwa miongoni mwa vilabu 10 bora ambavyo vinafanya vizuri, ndio maana kwa upande wao wameweza kuanzia mzunguko wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kwa upande mwingine kikishatoka kucheza mchezo huo tarehe 17, tarehe 24 ya mwezi huu wa 10, basi watamalizia mchezo wa marudiano katika uwanja wa Mkapa. Kuelekea katika mchezo huu tunaona Simba Sports Club itakosa huduma ya nyota wake wawili. Hapa tukienda kumwongelea nyota anayefahamika kwa jina la Yusufu Mhilu kutokana na kucheleweshwa jina lake kupelekwa katika shirikisho la soka barani Afrika kama sehemu ya mchezaji wa kikosi cha Simba ambaye atashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, na mchezaji mwingine ni Chris Kope Mutshimba Mugalu ambaye kwa upande mwingine mpaka sasa hajaanza kufanya training na kikosi cha Simba kutokana na kuwa majeraha, na inavyosemekana tena huenda Pape Ousmane Sakho naye akakosekana, lakini huyu huenda inaweza akakosekana au akawepo kwa sababu bado naye anauguza majeraha yake na bado hajakaa katika squad ya Simba Sports Club. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kila mtu anaitakia Simba mema kwa sababu ukiangalia Simba kwa sasa ndio wawakilishi pekee katika ligi ya mabingwa barani Afrika ukanda huu wa Tanzania. Tunajivunia kuwa na klabu ya soka ya Simba katika nchi yetu kwa sababu tunakumbuka msimu wa mwaka jana Simba waliweza kufika mpaka hatua ya robo fainali na kuisaidia Tanzania kuingiza timu 4 katika michuano ya kimataifa. Tunasubutu kusema Simba kwa sasa kila mtu anaiombea mema ili mwakani tuweze tena kupata nafasi ya kupata uwakilishi wa vilabu vinne katika ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, kwa sababu ukiangalia KMKM ya Zanzibar wametolewa, bila kusahau Yanga Sports Club na wao waliweza kutolewa na River United. Kwa hiyo kwa sasa kila mtu anaiombea mema. Sasa turudi kwa kile ambacho amekisema aliyewahi kuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba na kuiongoza Simba kwa takriban miaka 6. Hapa tukienda kumwongelea Bwana Haji Sunday Manara ambaye kwa namna moja nyingine kwa sasa ni msemaji wa klabu ya soka ya Young Africa, yaani maasimu wa Simba Sports Club, kupitia kwa moja ya kipindi ambacho kinaongozwa na Diva the Best, ambapo kipindi hichi kinaitwa La Diva, ni usiku wa madavidavi katika kituo cha radio na TV cha Wasafi FM na Wasafi TV. Basi Manara aliweza kupata wasaa wa kutembelea kipindi hiko, kisha moja ya vitu ambavyo aliweza kuzungumza ni kuhusiana na Simba kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa Manara anasema hivi: naamini Simba itafanya vizuri na naiombea ifanye vizuri kwa sababu ndio wawakilishi wetu pekee katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kufanya kwao vizuri Simba, hakika nchi ya Tanzania vile vile tutaendelea kupata uwakilishi wa vilabu vingi katika mashindano makubwa. Kwa hiyo dua zangu, sala zangu zipo kwa kikosi cha Simba Sports Club. Hakika Utanzania kwanza, Simba waweze kupata matokeo mazuri, na naombea mechi yao ya kwanza wapate ushindi mbele ya maasimu Jwaneng Galaxy kule nchini Botswana, na maombi yangu yatakuwa sambamba na watu wengine wa Tanzania kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inafanya vizuri, kwa sababu ukiangalia Simba ndio wakilishi pekee wa kimataifa. Kwa hiyo nitawaombea dua waweze kufanya vizuri. Lakini tukirudi katika ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu sisi wenyewe Young Africa tunashiriki na ni ligi yetu ya ndani, basi kama kawaida uhasama wa Simba na Yanga utaendelea. Nitaendelea kuishabikia Young Africa Sports Club na nitaendelea kuiombea mabaya klabu ya soka ya Simba. Lakini katika upande wa kimataifa, basi mimi niko sambamba na wadau wa Simba kuhakikisha kwamba tunahakikisha Simba Sports Club inapata ushindi na nitaendelea kuiombea. Hakika dua zangu zipo na Simba Sports Club. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Bwana Haji Sunday Manara akionyesha uzalendo, kwa sababu sasa tunaangalia Simba wanakwenda kutuwakilisha kimataifa, kwa maana kwamba wao inabidi wapate sapoti ya Watanzania wote na sio kuwashabikia watu wageni. Kwa hiyo kwa upande wa Manara ameweza kuonyesha kitendo cha kiungwana, kwa sababu akiamini kufanya vizuri kwa Simba ndiyo kufanya vizuri kwa Tanzania, na tunapata vizuri nafasi nyingine ya uwakilishi kimataifa, tutapata ongezeko la baadhi ya timu nyingine. Kwa hiyo hii ni moja ya vitu ambavyo Manara Ameweza kuviongea na kuonyesha uzalendo kweli kweli. Bwana, hebu dondosha maoni yako kwa hiki alichokisema bwana Haji Sunday Manara, unamuunga mkono kwa asilimia ngapi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.